Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kina baba duniani, na unafahamu taratibu, kila mtu huwa anamposti yule ambaye anahisi ni baba bora kwake, lakini yule ambaye kama ni kwa wanawake anamposti yule ambaye amempatia mtoto, yani mzazi mwenzake. Ushanifahamu? Sawa. Unamkumbuka rapper Godzilla, moja kati ya marapa ambao wametutoka. By the way, alikuwa na kipaji sana huyu jamaa, ule uwezo wa ku freestyle na vitu vingine kama vile. Sasa hii ni Syli Classic TV, and by the way, karibu sana ndani ya Syli Classic TV. Kupitia ukurasa wa Instagram wa BILLNASS ametufahamisha kitu kimoja. Unafahamu rapper Godzilla alikuwa na mtoto ambaye anafahamika kama Sean Jacobo Zizi, au vipi wana? Na huyu jamaa BILLNASS jana ameshare hiyo siku na huyo mtoto wa Godzilla, na kupitia Instagram account yake mshikaji ameshare posti ama picha ambayo inamuonyesha yupo yeye pamoja na Sean Jacobo Zilla wakiwa wamechill sehemu hivi, wametoka saloon kunyoa kwa Muba, na caption inasema tukapita saloon kwa Muba na Sean Jacobo Zilla is smart, young, humble and genius. Mwenyezi Mungu akukuze katika mapenzi yake sana, au vipi? Na watu wengi wakaenda kucomment pale. Mmoja kati ya washikaji ambao wamecomment ni Jinako Warawara, yeye akasema sikupingi mzee wangu, lakini John McKean pia akapita akacomment akasema safi. Anskana pia akacomment akasema keep going ndugu yangu, umenigusa sana na nimejifunza kitu. Mtu mwingine ni Linux Sande Mjeda amecomment pia akasema so real my G, be blessed. Watu kibao wamecomment, lakini nilichokuwa nataka nikufahamishe ni kwamba kipindi cha uhai wa marehemu Godzilla, wengi tulikuwa tunafahamu kwamba Godzilla ana beef na BILLNASS kwa sababu ya ile style ya ku freestyle na nini na nini, lakini waandishi wa habari kila walipokuwa wakikutana na Godzilla ama BILLNASS walikuwa wanauliza hilo swali, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba yo tuna tofauti, ushanifahamu. Lakini kwa hili ambalo amelifanya Godzilla, amelifanya BILLNASS, inaweza kuonyesha kwamba hawa jamaa hawakuwa na tofauti yoyote. Nini mtazamo wako? Hii ni Syli Classic TV, unaweza uka comment anytime soon.